Karibu sana mtazamaji wa Mashishi TV kuweza kufahamu zile taarifa za kimichezo kutoka ndani ya Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania, ikiwa ni siku ya Alhamisi ya tarehe 23 mwezi wa 5 mwaka 2024. Natumai kwamba mzima afya mbili mzima afya. Karibu sana kuweza kufahamu zile taarifa za kimichezo zinazoweza kujiri katika nyanja ya kimichezo kutoka ndani ya Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Lakini kubwa zaidi ni comment na kusibonyeza neno la subscribe kama na mara ya kwanza kujiunga na sisi, lakini pia usisahau kulike na comment na kushare katika video zetu. Taarifa kutoka ndani ya klabu ya Ihefu Sports Club ambapo kama inavyojulikana Watanzania waliweza kushuhudia, waliweza kumenyana vilivyo na kuweza kuwanyima goli hata moja kwa dakika 90 katika uwanja wa Sheikh Amri Abeid jijini Arusha katika nusu fainali ya CRDB Bank Federation Cup iliyochezeka katika dimba la Sheikh Amri Abeid pale jijini Arusha dhidi ya Yanga Sports Club, na baadaye mechi ilitamatika mnamo dakika 101 kwa Yanga kuweza kupata goli mnamo dakika 101, goli ambalo lilifungwa na Stephane Aziz Ki, na hivyo Ihefu akaweza kuishia hatua ya nusu fainali ya michuano hiyo ya CRDB Bank Federation Cup chini ya kocha wao mpya Mecky Maxime. Tayari taarifa imeweza kutoka ndani ya klabu ya viongozi wa klabu ya Ihefu Sports Club kwamba ameweza kuvutiwa na kiwango anachokionyesha mshambuliaji wa KMC Waziri Junior, na tayari wameanza mazungumzo naye kama watafikia mwafaka, huenda msimu ujao Waziri Junior akaonekana kuwa sehemu ya kikosi hicho cha Ihefu Sports Club. Waziri Junior ambaye msimu uliopita alimaliza na bao moja ambapo alifunga dhidi ya Geita Gold ligi kuu inavyoendelea, amekuwa na kiwango kizuri hadi sasa, anamiliki zaidi ya magoli akiwa na magoli yake 12 na akiwa ameweza kutoa asisti moja. Habari za ndani zinasema kati ya washambuliaji wazawa waliopewa ofa na Ihefu ni Waziri Junior ambaye anamaliza mkataba wake msimu huu na klabu ya KMC FC wakijiita Kilo Boys, watoto wa Kinondoni. Hivyo msimu ujao kama mazungumzo yakienda vizuri, basi Waziri Junior ataenda kuungana na atakuwa moja ya sehemu ya kikosi cha Ihefu Sports Club chini ya kocha mpya wa klabu Ihefu Sports Club Mecky Maxime. Hii ni Mashishi TV, the brand of East Africa. Kama na mara kwanza kujiunga na sisi ni kombe, bonyeza neno la subscribe, lakini pia usisahau kulike na comment na kushare katika video zetu. Ni follow kule Instagram na patikana kwa jina moja la official Motra Msanaji.